Faidika na Mawaidha Online TV.
Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani katika sura ya 22 Suratul Hajji, katika aya mwisho kabisa kama sikusahau, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahidu fi sabilillah huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na fanyeni juhudi, fanyeni juhudi katika dini yake, fanyeni juhudi katika njia yake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye amekuchagueni, yeye amekuteueni. Nukta yangu ipo hapa, wama ja'ala alaykum fi ddin min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala hajajalieni kwenu nyinyi katika dini uzito, hajajalieni nyinyi kwenu katika dini dhiki, hajajalia kwenu nyinyi katika dini ugumu. Na hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema hajajalia katika dini, yani dini ya Kiislamu, hajajalia ndani yake kuwa na uzito, hajajalia kuwa na ugumu. Kwa maana sheria zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezileta kwetu sisi, ameleta sheria ambazo zinaendana na asili ya maumbile yetu. Takupeni mfano. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea ibada ya funga, aya zimekuja kadhaa zikielezea ibada ya funga. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa nafasi kwa wale wagonjwa. Yani mtu anapokuwa mgonjwa, afya yake haimruhusu kufunga, kuna utaratibu unamruhusu yeye afungue. Ndio maana katika nyingine akasema yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala akutakieni wepesi, maana katika kutekeleza sheria zake anakutakieni wepesi na hakutakieni uzito. Ndio maana wagonjwa na taratibu zao, wagonjwa wana taratibu zao, na wale ambao wamefikia utu uzima hawana uwezo, wanapata tabu ya kufunga. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawekea wepesi kwa maana ya kuwafanyia sala katika sheria ya kufunga. Kwa maana hiyo dini hii ni dini nyepesi, ila tu kuna baadhi ya sehemu na baadhi ya watu hasa viongozi wamekuwa wakiweka mambo na kuyafanya kama sheria na ya lazima kwa waumini, hali ambayo inawafanya waumini waone kwamba waone ugumu katika dini. Inshallah tutaeleza taratibu.